TV, we believe in change. Asante.
Yes, mtazamaji wa Malula TV, leo tena tupo katika jukwaa la vijana kuhakikisha kwamba tunakupa nafasi ya wewe kijana kuweza kujieleza, kujitambua ama kutambua thamani yako katika maisha ya kila siku. Na leo katika pitapita zetu Malula TV tumekutana na mwamba ambaye kwa siku za hivi karibuni tulikuwa naye katika kipindi hiki cha jukwaa la vijana, na huyo si mwingine ni Sharp Star. So kuna mengi sana tulizungumza naye, lakini kwa leo kuna moja ambalo zaidi tutajikita kuhusiana na jukwaa la vijana. Langu jina Captain Baker, behind the camera Malula CEO. Twenzetu. Yes, mtazamaji wa Malula TV, na tayari bwana ninaye hapa Sharp Star. Mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kama kawa.
Kama kawaida. Karibu sana ndani ya Malula TV.
Asante sana.
Naona bado naendelea kushine.
Ya, kawaida Mungu ametujalia tulicho nacho, basi acha tuishi nacho hicho.
Basi inapendeza zaidi. Karibu sana ndani ya Malula TV kwa mara nyingine. Naamini kwamba si mara ya kwanza bali tumekuwa tukikutana katika mazingira tofauti tofauti, lakini pia Malula TV imekuwa ni sehemu ambayo inatukutanisha mimi na wewe. Unajisikiaje bwana uwepo wa hapa ndani ya Malula TV?
Ya, mimi kwanza nasikia furaha sana kwa sababu kwanza hii ni fursa kama mimi kijana na pia ni fursa kwa vijana wengine pia. Kwanza hongereni sana Malula TV kwa sababu mnafukunyua vile vitu ambavyo vimejificha zaidi kwa vijana na pia mmejikita katika kusaidia vijana na kushauri.
Bwana, sisi tunashukuru sana, lakini pia bila uwepo wenu ninyi bila shaka naweza nikasema pia hata sisi tusingekuwa tunadunda dunda hapa. Mtazamaji wa Malula TV, leo tutazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho Sharp Star atakwenda kutueleza kuhusiana na kampuni ya Jambo Food Products. Bila shaka unaweza ukawa unajiuliza inakuwaje Jambo Food Products ni kitu gani? Unaweza ukawa unajiuliza vitu kama hivi hapo, lakini leo Sharp Star tutakuwa naye hapa.
Malula TV, we believe in change. Asante.
Mtazamaji wa Malula TV, na tayari nipo hapa na Sharp Star, lakini of course huwa napendezwa sana kulitumia hili jina Sharp Star kutokana na title ambayo ulionayo, lakini pia kwa siku za hivi karibuni bwana, kuna jambo ambalo lilizungumza kuhusiana na jina hili Sharp Star, muunganiko wa majina matatu. Jambo Food Products wanatupa shavu la kutosha kuhakikisha kwamba bana mchongo mzima huu wa jukwaa la vijana unasikika kupitia Malula TV. Kwanza kabisa Sharp Star, kuna mtazamaji ambaye anakuwa anajiuliza Jambo Food Products inakuwa inamaanisha nini?
Unapoongelea Jambo Food Product ujue unaongelea kampuni ambayo inajihusisha na kutengeneza na kusambaza bidhaa mbalimbali ikiwemo ni soft drinks kama juisi, soda, maji ya kunywa yenye ujazo wa nusu lita na lita 1.5, vile vile vitafunwa kama mikate, maandazi na bolilo kwa maana nyingine scones. Lakini vile vile Jambo Food Products inatengeneza na kusambaza pia ice cream. Yeah.
Ice cream. Kwa hapa Shinyanga inapatikana wapi Jambo Food Product?
Kwa hapa Shinyanga kiwanda cha Jambo Food Products kinapatikana Ibadakuli, lakini bidhaa zake zinapatikana ndani ya Shinyanga na nje ya Shinyanga pia, na nje ya nchi pia, sio Shinyanga tu peke yake.
Ameenda value kabisa nje ya nchi mzee. Bila shaka kuna faida ambayo inapatikana kupeleka bidhaa nje ya nchi.
Yeah, of course faida inapatikana kwa sababu kila mfanyabiashara yoyote huwa ana focus wigo wa soko kupanua day after day. Kwa hiyo faida lazima ipatikane.
Yes, na katika uzalishaji pengine tukaangalia kwa upande wa product, bidhaa ambazo mnakuwa mnazalisha. Of course yale ambayo yanafanya mpaka inakuwa juice, kuna embe, sijui kuna machungwa, kuna ndizi. Hivi vyote huwa mnavipata wapi?
Sisi hatufeki kitu chochote. Sisi bidhaa zetu zote zina uhalisia wa ladha na kila kitu ambacho tunakitengeneza. Yeah, kwa hiyo vitu vinatafutwa na vinapatikana, vipo, na hata kama wewe mwenyewe ni shahidi, ni mmoja kati ya watu ambao mnatumia bidhaa zetu. Ukitumia bidhaa yote ya Jambo, testi yake ni tofauti sana na bidhaa za kampuni zingine tofauti.
Alright, na tumeenda mbali zaidi lakini hatukufahamu jina lako lakini pia title yako. Pengine kwa mtazamaji wa Malula TV ambaye anatutizama sasa hivi, Kwanza jina halisi, lakini pia title yako pale Jambo Food Product.
Ya mimi kwa majina halisi naitwa Henry Patrick, pale Jambo Food Product na hudumu kama marketing officer. Ya, ndio department yangu.
Marketing officer inamaanisha nini? Maana tayari hapa kuna wenzangu na mimi kidogo wanakuwa wanatizama, wanakuwa hawaelewi marketing officer yani anakuwa anamaanisha nini?
Yaani afisa masoko ni mtu ambaye anadili na masoko zaidi.
Okay, kusambaa Tanzania lakini pia hata hapa hapa Shinyanga of course inakuwa hivi. Sasa bana, kuna vitu vingi sana ambavyo tayari umeshazungumza. Sasa ujio wako wa Malula TV na mtazamaji ambaye anatutizama sasa hivi, pengine leo hii umemletea nini?
Kweli tuna bidhaa nyingi ambazo tunatengeneza na kusambaza, lakini leo nilichokileta hapa mbele ya jamii au mbele ya vijana, leo nimekuja kuzungumza nao kuhusiana na product nzima za ice cream.
Ice cream. Ikiwa na maana gani yani ice cream? Maana nafahamu bana, tunapozungumzia ice cream ni chemsha mate hiyo wanasema.
Ya, hiyo ni chemsha mate kwa sababu ni kiburudisho kile ambacho ni chenye ubaridi. Ina maana ukitumia ice cream ya Jambo, hasa hususan ice cream za Jambo, lazima utajisikia ni mtu ambaye umechangamka pia, na pia ina taste nzuri. Na sisi ice cream zetu tuna item aina tano, yani aina tano za ice cream. Tuna ukwaju, tuna chocolate, tuna milkshake, alafu vile vile tuna strawberry, umeona vitu kama hivyo, na tuna vanilla. Kwa hiyo tuna taste ya aina tano tofauti tofauti.
Yes, katika hizo tano labda nini tofauti yake?
Au tofauti upo kwa sababu vanilla ina ladha ya vanilla, ndani yake kuna maziwa, pia ladha ya chocolate.
Hapo kwenye vanilla hapo ni maziwa mgando ama maziwa gani mzee?
Ni maziwa fresh lakini ambayo yanapita kwenye mashine maalum katika hali nzuri ya usafi na usalama wa mtumiaji. Umeshaelewa? Mwisho wa siku inachanganywa na baadhi ya vitu ambavyo vinakamilisha ice cream. Mradi mtumiaji akitumia apate ladha nzuri, vile vile apate usalama wa afya yake. Yeah.
Na huwa mnazingatia vipi zaidi kwenye uandaaji wenu wa ice cream?
Na sisi tunazingatia sana afya ya mtumiaji, na ndio maana tunazingatia sana swala zima la maandalizi bora, na hata ukienda kushuhudia mashine zetu jinsi tunavyotengeneza ice cream zetu ziko perfect kabisa, yani utafurahia mazingira ya kiwanda the way kilivyo, kuanzia kiwanda mpaka watu ambao wanatengeneza zile ice cream, kuoperate zile mashine ni wasafi muda wote. Kwa hiyo sisi tunazingatia sana afya ya mtumiaji wa bidhaa zetu.
Okay, na kwa upande wa usambazaji pengine huwa mnasambaza vipi bidhaa zenu hizi?
Tunasambaza kwa namna tofauti tofauti. Kuna magari ambayo yanasambaza, lakini kuna maduka madogo madogo, kuna branch, vile vile kuna machinga wadogo wadogo, kwa sababu lazima unapotengeneza bidhaa ujue mtumiaji wa mwanzo, wa mwisho na wakati ni nani. Umeshaelewa? Kuna wale final consumer, kuna wale retailer, kuna wale.
Yes, bana, kupitia bidhaa yenu ya ice cream pengine vijana wananufaika vipi kwa upande wa ajira?
Kwa upande wa ajira niseme ukweli kwamba Jambo ni kampuni pekee kwanza ambayo inafungua fursa za ajira kwa vijana ndani ya Shinyanga na nje ya mikoa ya Shinyanga. Na mpaka sasa tumeajiri vijana wengi sana pale Jambo Food Product. Lakini niongelee sana katika swala zima la hii product ya ice cream. Unufaikaji wa vijana katika upande mzima wa bidhaa za ice cream mpaka sasa ni mkubwa sana, kwa sababu vijana wengi wanakuja kuomba kazi na tunawapatia na wanafanya kwa ajili ya manufaa yao na familia zao. Mwisho wa siku maisha yanakwenda na wanafurahia na wanapata kipato ambacho kinakidhi mahitaji yao ambayo wanahitaji.
Ya, kuna kitu ambacho ningependa kufahamu, lakini pia hata msikilizaji ambaye anatizama sasa hivi Malula TV pia na yeye alikuwa anapenda sana kufahamu namna ya kuweza kuajiri hao vijana. Ni vigezo gani ambavyo mnakuwa mnavitumia?
Vigezo vipo kwa sababu ile ni kampuni na kile ni kiwanda, kwa hiyo lazima kuwe kuna vigezo, lakini kigezo kikubwa sana ni uaminifu kwa sababu ile ni biashara. Lakini moja kati ya vigezo pia ambavyo tunahitaji, muombaji aje na barua zisizopungua 4, pia aambatanishe na CV zake zozote ambazo kama anazo. Lakini barua ya kwanza ni barua yake yeye ya maombi ambayo iambatane na passport size yake moja. Barua ya pili ni ya mdhamini ambaye pia iwe na passport, na ya tatu ni mdhamini pia iwe na passport, Barua ya nne ni ya utambulisho wa serikali za mtaa, ambayo huyo mwenyekiti au mtendaji kati yao wawili anaweza akaandika hiyo barua na akagonga mihuri katika barua zote hizo nne. Basi baada ya hapo anatuletea ofisini, tunampatia kazi tena kwa haraka sana katika upande wa ice cream. Kwa hiyo vijana wachangamke na watambue kwamba hii ni fursa ambayo haina mipaka, hatujafunga milango ya kuajiri katika upande mzima wa ice cream.
Yes, pengine kuna Juma, kuna Rahima, kuna yeyote anakuwa anajiuliza da, sasa umezungumzia tu vigezo hivi hapo, akawa anajiuliza vipi kwa upande wa elimu, mnazingatia kipi zaidi yani? Kamaliza darasa la 7, form 4 au yani yeyote tu anaweza yani kuambatanisha barua.
Kwa upande wa ice cream unajua kuna madaraja pia. Kwa upande huu wa ice cream katika swala zima la elimu, sisi tunachokitazama sana ajue kusoma na kuandika, ajue kuhesabu pesa, ajue biashara inafanyika vipi, chenji, kitu kama hicho, awe na akili timamu. Basi sisi hatuangalii kwamba ana elimu ya chuo kikuu darasa la 7, lakini kikubwa hawe na hivyo vigezo na hatambue kwamba anaenda kufanya biashara sasa.
Bana vijana, hii ni nafasi kwenu ambao mnatizama Malula TV sasa hivi. Bila shaka afisa masoko ni naye hapa. Ni mengi zaidi ambayo tunazungumza naye, lakini kikubwa zaidi bana, endelea kufuatilia part 2 ambayo itakuwa namna ambavyo vijana wanaweza wakawapata kwa mawasiliano, wanawapataje?
Kwa mawasiliano ni wapige simu namba 0766 05 41 12, watapokelewa na watahudumiwa pia. Lakini pia wanaweza wakaja ofisini pale Jambo Food Products na hizo barua zao kama wanazo, wanaweza wakawasilisha. Basi mwisho wa siku watapokelewa na wataanza kazi haraka sana. Mimi nasisitiza kwamba wataanza kazi haraka sana, hiyo haina figisu figisu wala haina kona kona. Ukishatuletea sisi vigezo, basi tunakupa kazi, tunajenga taifa letu.
Bana, kazi kwenu sasa vijana ambao pengine unazungumza ajira ni ngumu, upatikanaji wa pesa unakuwa ni mgumu sana. Sasa ajira iko mikononi mwako, changamkia fursa hii ambayo Jambo Food Products kwa upande wa ice cream, naamini kwamba jambo ni kubwa zaidi. So kumbuka tu ya kwamba katika kipindi hiki cha Jukwaa la Vijana tumepewa shavu na Jambo Food Products ambao wametuwezesha kuweza kuonekana hapa tukijimoya moya, na nilikuwa na afisa masoko hapa, tumezungumza mengi sana. So cha msingi zaidi bana, fursa ipo mikononi mwako, changamkia fursa, namba zimeshatajwa hapo. Cha msingi zaidi wasiliana naye, mwisho wa siku uende kujipatia kipato. Langu jina Captain Baker, behind the camera Malula. We out.
Malula TV, we believe in change. Asante.